Matajiri zangu, karibuni tena mtazame video ya nyumba yetu nzuri na ya kisasa kama mtakavyokwenda kuitazama. Ni nyumba nzuri ya kisasa matajiri zangu. Ndani ya geti kuna nyumba mbili tu. Ya kwanza hii hapa ambayo ndo nyumba kubwa, kwa kizungu anakuambia big house. Sijasoma jamani, kama nakosea Kiingereza mniambie. Nyumba nyingine hii hapa. Uzuri wa nyumba hii tajiri yangu, kila mpangaji ana mita yake ya umeme. Vile vile kuna maji ya aina zote. Maji chumvi yapo na maji ya MORUWASA yapo. Full paving. Hiki ni kibaraza chako wewe mlipaji au mpangaji utakaye kuja kulipia nyumba hii hapa. Si unaona jamani, nyumba nzuri jamani, bei rahisi. Mtu unakaa huko unalipa manyumba bei kubwa mpaka unatembea barabarani unaongea peke yako. Ikaika. Mtu anasema jamaa vipi, anashika neno akatangaze neno, kumbe anafikiria kodi. Hii unayoitazama kwa hivi sasa tajiri yangu, bosi wangu, ni sebule yetu kubwa nzuri na ya kisasa. Kama kuna mtu ana mashaka kuhusiana na ukubwa wa hii sebule, tafadhali aiangalie tena na anza tena kuchukua hapa. Itazame tena. Sebule kubwa nzuri na ya kisasa. Kuna matajiri zangu wengi, sebule hiyo, dining hiyo hapo, wanapenda kukaa nyumba ambazo hazina wapangaji wengi, na ndio maana kitu ambacho kimenivutia mimi mpaka nije kuchukua hii video ni hicho tu. Jiko letu ndo hili hapa, jiko na store yake ile. Huu mlango ni wa kutokea nyuma. Kumlaza. Nyumba ya vyumba vitatu vya kulala. Ni sebule, uwanja. Nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, kikiwemo hiki ni chumba cha kwanza. Cha kwanza iko hapo. Nyumba ina chumba cha kwanza kimepata bahati, kina madirisha mawili. Tukione chumba cha pili nacho kimepata bahati, kikubwa kizuri, nacho kina madirisha mawili. Tajiri yangu, kama ushajihusisha na masuala ya ujenzi, ukiwa na mtu akakuwekea dirisha mbili kwenye nyumba yake, ni mtu wa kumheshimu. 600,000. Choo toilet public hiyo hapo. Mheshimu mtu anayekuwekea dirisha mbili kwenye vyumba. Mheshimu, anataka ukae sehemu nzuri safi. Chumba cha tatu hiki nacho kina dirisha mbili, master bedroom. Hapa chooni tutakufanyia marekebisho, tulikuwa tunaweka bomba la maji kwa tukapasua pasua tiles. Tunataka wewe ukija kukaa hapa upate raha bwana. Unakaa nyumba ya 200,000 ya vyumba vitatu, sebule, dining, jiko, store, lakini vile vile maji ubebele bebele na mindoo. Achana nao wajinga wajinga wengine wanakaa majumba ya 700,000 huko na maji wanabeba kichwani. Morogoro mjini, Kihonda Azimio. Kwenye geti kuna wapangaji wawili kama nilivyokuambia hapo awali. Ngoja nikuzungushe huko nyuma. Mimi nataka bwana tajiri yangu ukija hapa wewe uje kulipia tu. Sio upande huko sijauona. Haya, upande wao huu hapa. Hapa kuna sehemu ya kuanikia nguo. Tunazunguka hapa nyuma ta ta. Pindi utakapofanya malipo tutakufanyia marekebisho mengine ya rangi. Tumeanza rangi ndani kwa sababu ukiingia hatutaki kuangalia makochi yako, vitanda vyako, vingine vitu vyetu vya siri bwana tunaviweka, tumeviweka. Tumepaka rangi ndani, lakini nje mafundi ndo anaendelea na ukarabati. Matajiri zangu, karibuni sana mje muishi Azimio. Nyumba kama hii unaipata kwa shilingi 200,000 tu kwa mwezi. Kwenye geti mpo wapangaji wawili, nyumba kali, kraski. Unaweza nyumba kule kuweka mabanda ya kuku ukafuga, hamna shida. Karibuni sana matajiri zangu, karibuni sana sana.